Na mtazamaji, moja ya taarifa ambayo inaendelea kugonga vichwa vya habari hivi sasa katika taifa hili la Kenya ni kuhusiana na mwanaharakati Shakur the Cop ameweza kukamatwa mapema leo hii na maafisa wa DCI huko Kamiti. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke, imeweza kuangazia kwa uzito kuhusiana na afisa huyo wa polisi ambaye ni mwanaharakati amekuwa akipinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hivi sasa kwa tukio lingine ama tukio limeweza kujirejelea, afisa huyu wa polisi kwa kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza kumeweza kumsababisha aweze kukamatwa na maafisa wa polisi wa DCI. Ila kabla ni kufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, hivi sasa katika mtandao wa X, afisa huyu wa polisi Shakur the Cop ndiye ambaye anazidi kuwa gumzo kutokana naye kukamatwa. Aliweza kujizolea umaarufu wake kipindi ambapo maandamano ya Gen Z yaliweza kuwa ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza na pia kuelekea bungeni kwa ajili ya kukataa mswada wa fedha wa mwaka 2024 na 25. Ndipo afisa huyu wa polisi kwa yeye kujiunga na maandamano hayo aliweza kujizolea umaarufu mkubwa. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kwa kukamatwa kwa afisa huyu wa polisi ambaye amekuwa akipinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section, na ni vyema uweze kusubscribe katika channel hii. Asante, bye bye until the next video.